Kiume wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Sasa anasema atagombea kiti cha urais kwa mwaka 2026. Muhoozi, jenerali mwenye utata ambaye mara kwa mara amekuwa akiibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kauli zake, ametoa tangazo hilo kupitia ujumbe wake wa Twitter siku ya jana, akisema kuwa watu wamekuwa wakimtaka atoe tangazo hilo. Sasa kumekuwa kuna maneno maneno ama tetesi nyingi sana kwamba anaweza akawa mrithi wa babake, Anaandaliwa kuja kumrithi babake, na hii ni kutokana na kupandishwa na vyeo haraka haraka ndani ya miaka kadhaa, na pia kuliwahi kuzuka hayo maneno, lakini yeye mwenyewe alikuja akayakana mwaka 2013 kama tutakumbuka.
Kwamba anaandaliwa.
Aliongea kwamba na kusema kwamba Uganda sio nchi ya kifalme ambapo uongozi Unarithi kutoka kwa baba kwa mtoto, hapana.
Kwamba wanarithishana.
Ehe, yeye alikana, lakini tunashangaa sasa hivi kaja na tweet kwamba 2026 anataka kugombea.
Miaka 10 mingi my dear. 2013 kama alisema hivyo, miaka 10 katikati hapa fikra huwa zinabadilika. Ukiwauliza Wanaafrika Mashariki kumbukumbu za kuhusu Bwana Muhoozi ambazo wako nazo ni hizi tweets zake za recently. Unakumbuka hapa katikati alitishia kidogo baada ya kusema kwamba akipewa wiki 2 tu anaweza kuiweka ile Nairobi under attack, ikawa chini yake vizuri kabisa, ikawastua sana Wakenya, though baadaye ilibidi Uganda iweze kuomba radhi.
Kuomba radhi.
Kama itoshi, pia alitoa lile wazo lake la siku moja Afrika Mashariki iweze kuungana kuwa taifa moja na baba yake aweze kukabidhiwa urais pale, wakati yeye akiwa ndo mkuu wa majeshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bwana amekuwa na huo mwendelezo. Mara nyingi amekuwa akizungumza hivi vitu, imekuwa inatisha kidogo. Sasa swala ambalo lipo kwenye hii kugombea 2026 ni kwamba baba yake atakuwa anaachia ngazi kisha chama chake ndo kimwachie yeye aweze kuchukua madaraka au baba yake anaendelea kisha yeye anakuwa kwenye bato baina ya baba yake na yeye, kwa sababu nadhani unajua amini bunge lilipitisha 2005 kuondoa ule ukomo wa mihula.
Kwenye chama kingine.
Kwa hiyo unaweza ukagombea wewe mihula yoyote ile. Babake amekuwa akifanya hivyo toka ipitishwe 2005, amekuwa anaendelea tu kugombea na kugombea, kwa bado ana ruhusa ya kufanya hivyo 2026. Lakini pia 2017 amini bunge pia lilipitisha ile kuondoa ukomo wa kiumri. Sasa hivi unaweza ukagombea hata huo una umri gani ukiwa Uganda. Kwa babake bado pia anayo nafasi
Ana nafasi ya kugombea mwaka 2026.
Yes, na kufika 2026 hiyo itakuwa zaidi ya miaka 40 huko madarakani mzee. Sasa atakubali amwachie mtoto wake aingie kupitia chama chake kwa maana kumpisha hiyo kama kurithi tumezungumza, au mwanaye ataenda against baba yake na mtoto.
Itakuwa ni battle kati ya baba na mtoto.